Karibu katika sehemu ya 14 na mwendelezo wa simulizi yetu itwayo Mitihani. Msimuliaji na mwandishi ni John Donatus, ambaye waweza kumpata kupitia akaunti yake ya YouTube, WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram. Pia waweza kumpata kupitia namba yake ya simu ya mkononi ya 0706 51 55. Pia usisahau kusubscribe chaneli yake ya YouTube kwa stori mbalimbali za kusisimua mapenzi na maisha. Sehemu hii inakujia kwa msaada wa Emma Graphics ambaye waweza kumpata kwa namba yake ya simu ya 0622 18 13 49. Kwa kazi lukuki na malizawa za graphics na matangazo waweza kumpata kupitia namba yake ya simu pamoja na mitandao ya kijamii. Basi tuwemo katika sehemu hii. Sehemu ya 13 ilishia Kennedy akiwa amepoteza fahamu na irejesha fahamu zake akiwa sehemu asiyoifahamu. Je, kipi kiliendelea? Niliinua uso wangu huku ukiwa umegandamana na shuka jeupe lililokuwa limetandikwa kitandani. Kitendo cha mkono kuwa kizungumkuti kunyanyuliwa, nilijaribu kunyanyua shingo yangu lakini shingo ilishindikana. Shingo yangu ilikuwa nzito misili ya madini ya nikeli. Niliinua uso wangu ili niweze kutambua nilipokuwa, kumbe nilikuwa nimelazwa hospitali. Sikuelewa wala sikuwa na kumbukumbu nilifikaje pale hospitali. Sikuweza kupata mtu wa kumuuliza. Wakati nikiwa nawaza hayo, alikuja daktari aliyeonyesha tabasamu la wazi. Tabasamu lake nilipuuza, lakini sikujua tabasamu lake lilikuwa linamaanisha nini. Daktari, mbona niko hapa? Nimefikaje? Maana sina kumbukumbu yoyote. Nilimuuliza daktari huku akiwa anaangalia alipokuwa ametundika dilipu za maji. Kwanza Mungu ni mkubwa kuona umerejesha fahamu zako, maana umekaa hapa kwa muda wa siku 3 umepoteza fahamu zako. Daktari alijibu kwa sauti ya chini huku akiwa anaandika kwenye karatasi zake zilizokuwa kwenye troli lake. Alinikabidhi dawa nimeze, lakini upepo mkali ulivuma tumboni mwangu. Nikagundua kuwa laiti ningelimeza dawa zile zingelihatarisha maisha yangu. Kulingana na maelezo yake daktari, nilirejesha fahamu zangu kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Nilimuuliza kama nilifikaje hospitali, katukatu hakutaka kulijibu swali langu. Daktari yule alieleza kuwa yeye sio msemaji wa hospitali, wakati napokelewa yeye hakuwa daktari wa zamu. Wakati tunafanya maongezi mimi na yule daktari, pembeni yetu alikuwepo bibi aliyekuwa ameonekana kulazwa hospitali kwa muda mrefu. Alikuwa amedhoofika sana kutokana na ugonjwa uliokuwa unamsumbua. Ulikuwa ugonjwa wa kukohoa. Alikohoa sana hadi nilimonea huruma, ingawa na mimi nilikuwa hatiani kwa kile kilichokuwa kinanisibu. Walakini bibi yule alikuwa bibi pekee kwangu, naye alihusika kuokoa maisha yangu kabla umauti haujamkuta. Wema alioonesha kwangu kamwe sitousahau. Daima namwombea na apumzike kwa amani. Mpenzi msikilizaji, tulio wengi tunasahau wema tunaotendewa na watu tunaowajua, wakati mwingine hata tusiowajua, hasa wakati tunapokuwa tumetingwa na mitihani migumu, huwa hatujali hata kidogo, tunafunika na kupeta. Na hii huitwa funika kombe mwanaharamu apite.
Bibi yule inaweza kuwa nilipelekwa hospitali na baba mmoja akiwa na mama mnene. Aliweza kuwa baada ya kufikishwa hospitali, yule mama alibaki kwa lengo la kuniuguza, lakini baada ya siku mbili kupita bila kuona tumaini lolote la kurejesha fahamu zangu, naye aliazimia kuondoka. Alieleza kuwa alikuwa mtoro kwa siku mbili bila ruhusa kutoka eneo la kazi, hivyo angeliogopa kupoteza kazi yake. Waziwazi nilikumbuka kuwa alikuwa ni mama Janet ambaye alinifuta machozi nikiwa chumbani mwangu wakati wa msiba wa Aisha kule nyumbani kwa bosi kabla sijapoteza fahamu zangu. Niliona miujiza maana nilikuwa na njaa kali, hali iliyonifanya akili yangu ishindwe kufanya kazi. Nilimwomba bibi kama atakuwa na chakula aweze kunisaidia. Bibi yule alikuwa ameuguzwa na mjukuu wake aliyefahamika kwa jina la Mariamu. Bibi huyo alimwamuru Mariamu akaninunulie uji pamoja na vitafunwa. Mariamu alipokea hela na kutoka kwa bibi yake na kuondoka upesi upesi. Baada ya muda mfupi alirejea akiwa amebebelea chupa ya uji pamoja na vitafunwa. Kutokana na hali niliyokuwa nayo, ni binti pekee aliyeniosha mikono yangu na kunipozea uji na hatimaye kuninywesha. Nilimtazama mara mbili mbili alivyokuwa ameumbika Mariamu. Sauti yake ya kubembeleza ilirejesha fahamu zangu, nikajikuta naingia katika mtihani mwingine. Na sio mimi niliyekuwa katika mtihani mgumu, bali hata yeye Mariamu alikuwa katika mtihani mgumu. Nikiwa kitandani, Mariamu alianza kunipapasa mwili mzima. Mwili wangu ulitepeta ukawa maji, sikuweza kupata usawazi wa kimwili, waweza ita balansi ya mwili. Mwili wangu ulichemka sana misili ya maji ya bahari ya Shamu. Tendo la Mariamu kunigusa akiwa amesimama juu yangu, huku nikiwa nimekaa kitandani, na mimi nilianza kumgusa sehemu za mwili wake, na tokeo lake aliniangukia kifuani, huku akitoa sauti ya kidato cha chini, na macho yake lembulembu yalianza kuzunguka taratibu. Niliogopa, huku nikitoa sauti moyoni mwangu. Nafanyeje mimi Kennedy kuepuka hili? Mbona huu nao msala? Niliwaza hivyo ndani ya moyo wangu, nikamwangalia yule bibi kama alikuwa anatuangalia. La hasha, alikuwa amejifunika shuka kwa muda wote, kikohozi na kutetemeka vikiendelea kushika patamu. Niliangaza upande mwingine wa wodi kama daktari au mtu yeyote atakuwa anaingia ndani ya ile wodi nilimokuwa nimelazwa. Nilimgeukia Mariamu na kutikisa kichwa changu nilipomuona akiwa amelala, ishara ya kuonesha kujiandaa kwa lolote. Alikuwa amelegea hadi macho yake yalikuwa yamelegea. Hapa wakubwa wanaelewa maana yake. Sikutaka kushindwa mtihani huu, maana ningelionekana mwanaume bwege, na tena sio bwege tu, bali mwanaume mpuuzi. Wahenga husema ukitandika kitanda sharti ukilalie, na mimi nilitakiwa kukilalia. Nilitumia muda wangu wa mwisho vizuri kufanya maandalizi ya mwisho. Mimi na Mariamu tukiwa kimya pale wodini, baadaye tukaingia uwanjani. Mchezo ulikuwa mzuri kati yangu na Mariamu. Wakati sauti ya kunong'ona, Mariamu alisema, mimi nimekuwa mchezaji mahiri na kucheza mpira biliani, nikiwa nimefunga goli 2-0. Akili yangu ilihisi kana kuna mtu anakuja. Niliinua uso wangu, kweli tulikuwa tayari tumefumaniwa tukifanya mapenzi wodini.